Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo hii viongozi mbalimbali wa serikali katika mkoa wa Arusha wamefika katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru kwa ajili ya kujionea uzinduzi wa vifaa ambavyo vimewekwa hospitalini hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu kunawa mikono kwa lengo la kujiepusha na magonjwa mbalimbali. Pamoja na hayo, shirika ambalo limetoa ufadhili huo la Water Aid limeweza kufanya hivyo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha, ikiwa ni pamoja na kuweza kuweka vifaa hivyo katika shule pamoja na masoko.
Naitwa Dr. Kipapi Mlambo, ni kaimu mganga mfawidhi hospitali ya mkuu ya mkoa wa Arusha. Nipende kwanza kutoa shukrani za pekee sana kwa msaada huu ambao umetolewa kwenye eneo hili hapa. Wote tunafahamu kwa ujumla kwamba maji ni tiba, maji ni uhai, lakini zaidi sana tunafahamu kwamba maji ni kinga. Kwa sasa hivi tukifuatilia kwenye takwimu za kitaifa na za kimataifa, watu wamepata uelewa wa kunawa mikono. Wamepata uelewa kwamba magonjwa mengi ya kuambukizwa yanaweza kusababishwa na kukosa hatua moja tu ya unawaji wa mikono. Kwa hiyo kifaa hiki pamoja na kwamba kimekuja wakati huu wa tunapokuwa na janga hili, lakini ni hatua moja ya muhimu sana kwamba tayari tumeshapiga hatua kwenye kujikinga kwa ujumla na magonjwa ya kuambukiza ambayo hasa yanaanzia kwenye unawaji wa mkono. Kwa hiyo nitoe shukrani za pekee sana kwa shirika hili ambalo limejitolea kwenye kifaa hiki kwenye eneo hili hapa, na tayari kimeshaanza kutumika na watu tayari wameshahamasika sana, watu wanaoingia wanaotoka wanakuja kunawa mikono hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi.
Nyingi sana kwa wenzetu wa Water Aid kwa kutuwekea vifaa hivi sehemu mbalimbali. Kama ambavyo wametangulia kusema, tumepokea vifaa hivi kwenye shule zetu mbalimbali kwenye jiji la Arusha pamoja na halmashauri ya wilaya ya Arusha, lakini tumevipokea kwenye vituo vyetu vya huduma za afya, tumepokea pia kwenye masoko yetu, maeneo ambayo yote haya yanakuwa na mikusanyiko ya watu wengi. Ni vifaa vya kisasa na vifaa ambavyo vina ubora wa hali ya juu. Nitoe wito tu kwa wenzetu wa Water Aid, pamoja na kuwashukuru, niseme kwamba mkoa wetu wa Arusha una uhitaji mkubwa wa vifaa kama hivi. Tunavyo vituo vya afya au vya kutolea huduma kwa ujumla, kuchukua mahospitali, zahanati na vituo vya afya 393 viko kwenye halmashauri zetu 7 za mkoa wa Arusha. Tunazo shule nyingi zaidi ya 700 kwenye mkoa wetu, lakini tunayo masoko pamoja na vituo vya mabasi. Maeneo yote haya yanahitaji huduma kama hizi, na hasa kipindi hiki ambacho tuna changamoto hii ya ugonjwa huu wa corona. Lakini pia ni washukuru wataalamu wakiwemo wenzetu wa hospitali ya Mount Meru pamoja na mahospitali mengine.
Naitwa Anna Mzinga, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la WaterAid Tanzania. Siku ya leo tuko hapa Arusha kwa ajili ya kuzindua na kukabidhi mmoja wa miradi ambayo tumeifanya hapa Arusha wa Back to School Wash, ama namna ya kuboresha miundombinu katika shule zetu wakati wanafunzi waliporudi shuleni, na hasa kupambana na magonjwa ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa huu wa corona. Ni miradi ambayo ilibuniwa na shirika hili kwa kushirikiana na wadau, haswa baada ya tatizo la corona kuingia duniani. Ni mradi ambao tumeufanya katika mikoa minne, tumefanya kule Zanzibar, Magharibi A, tumefanya Dar es Salaam, tumefanya Geita na hapa Arusha, na haswa ni kwenye miji hii mikubwa na tukiangalia maeneo ambayo athari hizi zingeweza kuwapata watu wengi zaidi. Miradi hii tumeiweka zaidi mashuleni tukiangalia idadi ya wanafunzi waliopo na uwezekano mkubwa wa kuweza kupeana maambukizi katika maeneo haya.
Mradi labda miradi hiyo ina thamani ya shilingi ngapi?
Miradi ambayo tumeifanya hapa Arusha katika shule 8 na katika maeneo ya masoko pamoja na mahospitali, hasa ya Miradi hii ni kuweza kuwasaidia wananchi wengi zaidi. Miradi ambayo tunaibuni kama WaterAid inaitwa Mass Hand Washing Facility, kwa sababu tunaamini katika masoko, katika mahospitali, katika mashule ni maeneo ambayo yanakusanya watu wengi zaidi, na eneo ambalo ukiingia mgonjwa ama athari za ugonjwa zinaweza zikawapata watu wengi zaidi kuliko maeneo mengine. Na kwa hivyo tumeweza kuwafikia watu wengi. Kwa mfano, kupitia mradi huu tu wa Back to School Wash pamoja na mradi wa unawaji mikono katika maeneo ya vituo maalum, tumeweza kuwafikia wananchi milioni 7.1.
Hatua ngapi zingatia?
Hatua tano zingatia: kulowanisha mikono, kupaka sabuni, kusugua mikono, kusuuza mikono, Kukausha mikono kwa afya zetu.
Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tupige vita magonjwa, tupige vita magonjwa, magonjwa kwa kunawa mikono yetu.